Mawasiliano ya Safaricom imezindua rasmi mashindano ya soka ya Chapa Dimba na Safaricom katika mkoa wa Magharibi. Timu nane zilizo katika kaunti mbalimbali mkoa huo zitashiriki fainali za mashindano hayo kuanzia tarehe 26 hadi 27 mwezi huu katika uga wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.
Tumefurahia sana na tunataka mafanzi wakuja kwa wingi. Venye juzi tumekuwa tena na michezo ya secondary school, mafanzi wamekuwa wengi tena, tuna expect mafans, tunawaambia wakuja kwa wingi. Tumefurahia sana na vijana wetu wameanza, wako na talanta, talanta iko Kakamega. Kakamega ndio kuna talanta, lakini kwa watu wa kusponsor talanta ndio hatukuwa nao. Vijana wetu wamekuwa wakiumia sana.
Tunashukuru Safaricom sana kwa kuleta hii initiative ya Chapa Dimba. Imesaidia vijana wengi. Sisi wale ambao tunaongoza mpira katika mashinani ndio tunajua shida ambazo vijana wetu wanapitia. Mimi kama kiongozi naweza toka niende mashinani kule nione kijana mzuri, lakini huyo kijana vile utamuexpose kwa watu ambao wanaitwa agents wa Kenya hii, ndiposa wakaweza kumchukua kumsaidia kunacha talent yake inakuwa ni ngumu. Lakini tukiwa na mashirika kama Safaricom na hizi program za Chapa Dimba zitatusaidia sana.
So siku ya leo tunafanya ile countdown, na countdown kutakuwa na vitu mingi tunafanya. Kitu ya kwanza tunafanya, kutakuwa na free medical camps on the 19th of this month hapa Kakamega approved school. Kutakuwa pia na digital literacy ambayo tutafanya hiyo pande ya Bungoma. Youth engagement, kutakuwa na campus engagement ambayo tutafanya training hapa Muliro Gardens, na pia hiyo ile engagement ya community ile ambayo rigi yetu inazunguka, ile track yetu inaonyesha watu na inaonyesha watu vile mchezo inachezwa.
Na timu ya